Baadaye mahakama sasa imechukua mapumziko mafupi ya dakika 10 hivi, ambapo tena tutakuwa tunarejea na ripoti hizi kuweza kusikiza ombi hili la dhamana ambalo linataka kuwasilishwa rasmi kotini. Mahakama imeweza kufanya uamuzi kwa masuala mawili hivi ambayo yamefanyika hapo mbeleni. Kuna shirika moja lisilo la kiserikali ambalo linajiita Empower Africa Through Media ambalo lilikuwa likiomba liweze kujumuishwa katika kesi hii, lakini Jaji James Wakiaga ameweza kutupilia mbali ombi lao akisema kuwa ombi hili halikuwasilishwa kulingana na kanuni za mahakama. Kwa hivyo wanatakikana waweze kuwasilisha ombi hili upya ikiwa watakuwa wakitaka kuhusishwa katika kesi hii. Kwa hivyo kwa kifupi, ombi la Empower Africa Through Media kuweza kuhusishwa katika kesi hii, wakisema kuwa wanataka kuhusishwa kwa sababu Jacque Maribe ni mwanahabari, limeweza kutupiliwa mbali na Jaji James Wakiaga. Swala lingine ambalo limeweza kufanyika hapa katika mahakama ni kuwa Jacque Maribe na mpenziwe Joseph Irungu imekuwa ni lazima waweze kula kiapo kwa mara nyingine. Hii ni baada ya upande wa serikali kuweza kubadilisha maneno kidogo katika ile karatasi ambayo ina mashtaka rasmi ya wawili hawa kuweza kusema kuwa Jacque Maribe na Joseph Irungu wanashtakiwa kwa mauaji ya Monica Kimani na wengine ambao hawayuko mbele ya koti. Imeweza kusahihishwa, ni swala ambalo halikuwa hapo mbeleni. Kwa hivyo ni masuala mawili ambayo yameweza kuamuliwa. Kumekuja pia afisa ambao wale ambao ni wa serikali ambao kwa kimombo wanaitwa probation officer ambao huwa wanatoa ile nafasi kwa yeyote yule ambaye ni mshtakiwa wa mauaji ya namna hii aweze kushikiliwa, asiweze kushikiliwa katika gereza, bali aweze kushikiliwa kwa njia tofauti. Na kuna ripoti ambayo wanafaa wawasilishe mbele ya mahakama, mbele ya James Wakiaga, na wanasema kuwa ripoti yao iko tayari, lakini kile ambacho kimefanya tuweze kwenda kwa mapumziko ni kuwa ripoti hii hawakuiwasilisha kwa mawakili wa washukiwa ambao ni Jacque Maribe na James Irungu. Waliiwasilisha tu kwa upande wa serikali, na wanasema kuwa lazima upande wa mawakili wa Jacque Maribe na Joseph Irungu waweze kugharamika katika kutengeneza zile nakala.